Mabosi wa Omonia Nicosia ya Cyprus wameripotiwa kuvalia njuga bila kumnasa nahodha wa timu ya Taifa Stars Mbwana Samatta, ambaye kwa sasa anaonekana kutokuwa kwenye mipango ya kocha wa PAOK Razvan Lucescu. Samatta ambaye ana mkataba wa kuichezea miamba hiyo ya soka la ligi ya Ugiriki hadi Juni 30, 2025, awali alikuwa katika rada za Al Kholood iliyopanda ligi daraja la pili nchini Saudi Arabia, ambako baadhi ya mastaa wa soka Ulaya wanakimbilia huko. Kwa mujibu wa taarifa, inaelezwa kuwa viongozi wa PAOK wameanza mazungumzo na Omonia Nicosia, na inaelezwa kuwa vigogo hao wapo tayari kulipa mara mbili ya kile ambacho nahodha huyo wa Taifa Stars anavuna huko Ugiriki. Mmoja wa marafiki wa karibu wa Mbwana Ali Samatta amethibitisha hilo akisema mshambuliaji huyo anaweza kuondoka muda wowote, pamoja na kwamba msimu uliopita alitoa ubingwa wa ligi kuu nchini humo akiwa na timu hiyo. Namnukuu, Samatta anahitaji nafasi zaidi ya kucheza na bahati nzuri zipo timu ambazo zinaonesha nia ya kutaka kumsajili. Nadhani mwenyewe atakuwa na uamuzi wa mwisho kuwa wapi ataenda. Alisema hayo rafiki huyo wa Samagol. Kulingana na mazingira ninayoyaona, sidhani kwamba atasalia PAOK kwa sababu ni kama hayupo kwenye mpango wa kocha Lucescu. Amekuwa akimpa muda mchache na Samatta anajiona kuwa na uwezo wa kuendelea kuonesha makali yake. Katika michezo minne iliyopita, Samatta hakuwa sehemu ya kikosi cha PAOK ambacho kimeshinda mechi mbili na kupoteza mechi moja na kutoa sare mara moja katika mashindano matatu tofauti ikiwemo ligi ya mabingwa Ulaya. Ni upi mtazamo wako juu ya hiki kinachoendelea? Unahisi ulikuwa wakati sahihi wa Mbwana Ali Samatta kuondoka katika klabu ya PAOK? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.